Sekta ya elimu inakabili tishio la kusambaratika iwapo serikali haitachukua hatua za haraka kuirekebisha. Leo siku nzima shule nyingi za umma zimesalia bila walimu, na hali hapa Nairobi, waziri wa elimu na vyama vya wafanyikazi wakitoa kauli zinazoendelea kuonyesha kuwa huenda suluhu ya suala la walimu ingali ndoto. Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia suala hilo.
Taswira hii ndio imedhihirika katika siku ya kwanza ya mgomo wa walimu. Katika maeneo tofauti, wanafunzi walionekana kuwa na maono ya maisha, walisalia kutafuta njia mbadala.
We have a skeleton learning taking place. We have 5 teachers manning the place, but it is actually becoming difficult.
Mighairi ya haya yote, mjini Nairobi, muungano wa wafanyakazi wa umma TUC waliweka msimamo wao bayana kuwa hawatalegeza kamba na serikali haina budi kufuata na kutekeleza amri ya mahakama.
As TUC Kenya, fully and firmly support the demand that teachers be paid immediately their court-awarded salary increase without any fail. The government has got no merit. You took these workers to court, you failed. You appealed, you failed. You went to the Supreme Court, you miserably failed again.
Tunaambia serikali, nyinyi wenyewe ni product ya Supreme Court na hamuwezi kuweza kukataa orders za Supreme Court. Tunaambia walimu wetu, kama wewe ni mwalimu wa shule ya primary ama secondary kwa kimombo, na unajibeba unaenda shuleni, sababu nimesikia wawili watatu wanaweza kuwa wanaenda, itakuwa ni ajabu sana, sababu sisi tumeshinda hii vita kutoka kwa Industrial Court, Court of Appeal mpaka Supreme Court.
Swala hilo hata hivyo halikuonekana kupata sikio wa serikali ambao walionekana kuwa na msimamo wao.
My appeal to teachers is to go and teach as urged, as requested by the employer, Teachers Service Commission. Number one. I also want to urge parents of Kenya to take their children to school tomorrow, because for all intents and purposes, schools are open. And the government, as in the past and now, will provide sufficient security.
This particular juncture, it's quite, very difficult, or not actually, very, no, it's not practical at this particular time to implement a decision that really goes against the overall policy of government. At the same time, where is the money to pay for it? It's a big issue.
Huku masomo yakilemazwa, kila upande ilionekana kuwa na suluhu katika swala zima la mgomo wa walimu.
To advise the unions that in the spirit of African culture, dialogue opens doors wide open for understanding, for bridging the gaps that exist in terms of differences. So I want to encourage the unions to give dialogue a chance.
We are telling the president of this country that it is the Supreme Court that has now ruled finally, pay the Kenyan teacher.
Hadi kwa sasa wazazi wamesalia katika njia panda kuhusu hatima watoto wao shuleni hapo kesho, kwani fumbo hilo halijafumbuliwa serikali wala vyama vya kutetea walimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.